Mimi kwa majina ni Hadija Omar, natokea kisiwa cha Pate, nasomesha shule ya msingi ya Rasini ya wasichana gredi za chini. Nimechagua kujifunza kusomesha Kibajuni. Kwanza katika mafunzo yetu ya taaluma ya ualimu kuna lazima ufundishe mother tongue, tunasema lugha ya mama, ambayo wale watoto wadogo huwa ni rahisi kwao kuwaelewa vizuri na pia tunakuwa na mawasiliano ya kirahisi. Pili ni lugha ambayo mara nyingi huwa inatumika katika lugha za ubunifu, kwa mfano mashairi, hata pia katika utunzaji wa vitabu. Kwa kufanya hivyo itaweza kukuza vipaji vya wanafunzi wetu kwa kutumia lugha hii kuanzia wakiwa wadogo. Pia mara nyingi kuna changamoto ya misamiati. Misamiati ambayo wanafunzi wanadhani wao wanajua zaidi, kumbe wanasema ni Kiswahili, lakini utapata misamiati mingi inatokana na Kibajuni. Kwa hivyo wakisoma hii Kibajuni itakuwa kwao ni rahisi sana kuelewa misamiati na pia katika kutumia utunzaji ama utungaji wa sentensi na katika kuandika insha zao kwa ubunifu zaidi. Ni vizuri nilikuwa naweza kufundisha hiyo lugha ya Kibajuni kama lugha ya kwanza kwa usaidizi wa haswa haswa watoto wa chini. Changamoto iliyoko ni kwamba jamii yetu haikubali, wanasema ni upotofu kwa kuwa mara nyingi mitihani ikija inaletwa kwa lugha ya Kiswahili sanifu. Kwa hivyo wanatarajia watoto wao wazungumze Kiswahili sanifu zaidi kuliko Kibajuni, ambapo huko inakuwa ni changamoto sisi kumuingiza kwa lugha ya pili kabla hajaelewa lugha yake ya mama. Mara nyingi utapata kama saa hizi tulivyo, jamii zinaingiliana, na ukipata jamii ambayo ni moja wapo Bajuni, wengi wako kule wametangamana. Utapata wenzetu wako tayari wanajua ile lugha vizuri sana wakiwa wadogo, lakini utapata msichana ama mvulana akiwa ni Bajuni lakini haelewi yale maneno ya Kibajuni. Itafika mahali kama hivi unapata kazi, unaweza kuulizwa maswali ama unaweza kujitetea kwa lugha yako ili upate utambulisho zaidi, kwa sababu lugha nyingi zimetambulika katika serikali na sisi pia tunataka tutambulike katika serikali. Tujitahidi tufunzeni kwa lugha ya Kibajuni ili itusaidie zaidi kuelewa miondoko ya wanafunzi na pia tuelewe ile lugha yao kirahisi. Mara nyingi wanafunzi wanaweza kujieleza zaidi kwa lugha ya Kibajuni wakiwa nyumbani. Tunajaribu kulazimisha mtoto azungumze Kiingereza ili hali akona shida huku chini, akona shida, amechelewa ama ni mgonjwa, lakini anashindwa kujieleza. Ndio pale matatizo anakaa nayo na inakuja kwa kubwa baadaye. Itakuwa vizuri zaidi ikiingizwa kwa curriculum yetu ya Kenya, kwa sababu italeta utofauti. Tukiambiwa tufunze indigenous language kule kwetu, mara nyingi tunaingiza kule kule, tunafunza Kiingereza ama tunafundisha literacy, ambao haileti tofauti baina ya lugha ya Kiingereza na indigenous language, ambao kwa indigenous language tunajua sisi ni lugha ya mama. Kwa hivyo kiletwa Kibajuni itakuwa imetusaidia sana kutofautisha baina ya hizi areas mbili. Sisi tayari tuko katika ile generation ambayo Kibajuni kimetupotea kiasi. Kwa hivyo nina imani nikipata haya mafunzo nitaenda kuwasaidia wale wanafunzi ambao wako chini na pia hata nyumbani pia. Nina imani nitapata misamiati mipya kutokana na yale mafunzo. Nawaambia shirika hili waendelee kusambaza mafundisho kwa kila nyanja na kila sehemu, sio kwa walimu peke yake, hata pia kwa jamii mzima.